Sababu ni ibada ya uponyaji ya siku ya Ijumaa, napenda tuangalie somo linaitwa maono ya uponyaji. Tulijifunza sehemu ya kwanza wiki mbili zilizopita, na leo napenda tuyaangalie tena kwa namna mpya, maono ya uponyaji. Uponyaji ni nini? Ni hali ya kutoka katika shida kwenda katika amani. Ni hali ya kutoka katika maumivu kwenda katika utulivu. Ni hali ya kutoka katika mateso kwenda katika tumaini na faraja. Kwa uponyaji ni jambo ambalo Mungu aliliweka toka anaumba dunia. Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, hatuoni hata mahali pamoja au sehemu moja ambapo tunasikia Adamu alikuwa mgonjwa. Kwa nini? Na alikuwa anakaa kule, mbu wanauma, wanyama wanawakuta nao, wadudu mbalimbali. Na hata baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, bado hatuoni tukisikia kwamba Eva alikuwa mgonjwa au Adamu alikuwa mgonjwa au Seti alikuwa mgonjwa au Abeli au Kaini alikuwa mgonjwa. Hapana. Maanake Mungu alitupa neema ya uzima na afya ndani mwetu, ila dhambi ikaleta matatizo. Sasa tuna ugonjwa mbaya zaidi katika maisha yako kuliko ule wa kwanza. Sasa hivi kuna ugonjwa wa mawazo pia. Dunia imejaa vitu vingi. Juzi nimekutana na mtu ambaye ni mtu mzima anavaa suti. Tumekutana kwenye hoteli moja mjini hapo. Ni ofisa mkubwa sana, lakini anavuta bangi. Amejaribu kuacha, sasa hivi naanza kumbangua. Unajua kubangua bangi na kubangua, Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui bangi basi utalia. Kwa hiyo imeanza kumbangua, akili imeanza kuchanganyikiwa, lakini hawezi kuacha. Anaambia mchungaji, nahitaji msaada wa kiroho sasa. Ni baba mwenye familia na watoto watatu, wote wako sekondari. Anafanyaje? Ugonjwa wa akili. Lakini kuna mtu ambaye maisha yake amejiingiza kwenye mambo ya ulevi. Ukimuuliza anakuambia wapi kwenye Biblia ameandika usinywe pombe? Wapi? Na hiyo imefanya watu wengi wameenda kwenda kunywa pombe. Nikamuuliza swali, wapi kwenye Biblia anasema usivute bangi? Wapi amesema usivute sigara? Wapi amesema usile shisha? Jambo lolote ambalo linaingiza sumu moyoni mwako, Biblia inatutaka tuweze kufuata mema. Tunaweza kuwa na mistari mingi kusema unywe pombe au usinywe pombe, lakini tutapoteza muda. Lakini katika hali ya kawaida pombe yote ni sumu katika mwili wako. Kwa sio swala la kwamba Biblia inasema iseme. Kwani wapi amesema Biblia usile mpaka tumbo lipasuke? Kwa nini usiwe unakula mpaka tumbo linapasuka? Bwana Yesu asifiwe. Au kwa nini usinywe maji mpaka tumbo linakuachia? Kwa kuna vitu vya kijinga tu, mtu kwa sababu amefungwa na hiyo roho anaongea mambo ambayo hayana maana. Kwa hiyo bora ukawa na msimamo. Naongea kuhusu magonjwa, ni maono kuhusu magonjwa. Lakini tulikuwa na kliniki moja juzi, mtu mmoja ameenda kupima, amekutwa na homa ya ini. Homa ya ini ndio anapima hepatitis B, eh? Daktari, Bwana Yesu asifiwe. Homa ya ini ni nini?
Homa ya ini ni homa inayosababishwa na virusi.
Kwa kuna virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Kwa anaumwa homa ya ini na inabidi wampige, kuna dawa ila kuna kinga.
Kuna kinga, kuna dawa pia kulingana na stage.
Yeah, kwa baada ya hatua fulani inashindikana. Na amekuwa na ugonjwa huu kwa mwaka mzima hajielewi, ila alikuwa anajisikia afya yake inadhoofika. Akaniambia, mchungaji, ninafanyaje? Nikacheka. Nikamwambia magonjwa Yesu alimaliza yote. Akaniambia unaongea nini mbona sikuelewi? Nikamwambia kazi ya damu ya Yesu na nguvu ya Yesu Kristo ni kukausha maradhi na magonjwa yoyote. Kwa hakuna ugonjwa mkubwa. Kwa sababu anamwambia ini lake limesinyaa. Na kwa sababu ini limesinyaa, mwili unaanza kuvimba vimba, sijui ni nini. Kwa hiyo hali yake sio nzuri. Nikamwambia nakuomba kulingana na kitabu cha Mithali, kumbuka sana mstari, sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu unalosikia sasa hizi jioni ni chakula.
Ni chakula cha uponyaji. Kwa hiyo tunapokea uponyaji kupitia neno la Mungu. Unapoendelea kulisoma linakuwa afya kwa ajili ya mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo nikamwambia sio swala la siku moja. Kuna muujiza wa uponyaji kwa sababu maalum ya Mungu, lakini katika uponyaji ambao naongelea kibiblia ni uponyaji ambao Mungu anakufanyia kila siku. Ndio maana wale watu wa kwanza katika kanisa la kwanza waliambia watu wapake mafuta. Sio kwamba ni instant. Kitu ambacho ni instant ni mapepo. Mungu akiamua pia kwa wakati ambapo anataka kufanya muujiza kwa utukufu wake, hatuwezi kumpangia ratiba Mungu. Jioni leo naongea somo kuhusu maono ya uponyaji. Uponyaji wa aina tatu: uponyaji wa kiuchumi, uponyaji wa kiakili au mwili, na uponyaji wa kiroho. Kwenye roho nafikiri nakumbuka tumeshafundisha sana kwamba dawa ya uponyaji wa roho ni kuacha dhambi. Nilikuwa nawaambia watu asubuhi kwenye ibada, mtu mmoja anaitwa John Knox, Mwingereza, akasema nitafutie watu 100 ambao wamekataa dhambi kama ukoma, alafu wawe waombaji. Watu wangapi? 100 ambao wamekataa dhambi kama ukoma, yani wanaiogopa dhambi, alafu ni watu wa maombi. Akasema anaweza kuteka mji wote duniani. Nikakumbuka habari za Paulo, akasema wale walioutikisa ulimwengu, waliopindua ulimwengu wamekuja na kwetu leo. Kuna nguvu katika kutembea katika maombi na neno la Mungu. Kwa hiyo ni uponyaji wa roho, na uponyaji wa roho ni dhambi. Ukiokoka ukaendelea kutenda dhambi, kitakukuta ni mbaya kuliko ile ulikuwa umeanza nalo mwanzo. Ukiokoka ukaendelea kufanya mambo ya uovu, naomba nikwambie, yatakupata mabaya zaidi kuliko ulioanza nalo mwanzo. Kama umeokoka, amua kuokoka kweli kweli, iambie dhambi basi, na Mungu atakupa neema. Lakini ukichanganya, mpendwa katika Bwana, hautamuona Mungu kwa namna yoyote. Lakini sehemu ya pili ni uponyaji wa kimwili. Sasa kwenye uponyaji wa kimwili kama mnavyosoma katika Biblia, mtu mmoja akaniambia, sikiliza kwa makini, mchungaji, sasa kama Yesu amekuja akaleta agano jipya, kwa nini tunasoma tena agano la zamani? Kwa nini unaniambia mchungaji tusome Kumbukumbu ya Torati? Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli. Unaniambia habari gani hizo? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeuliza swali kama hilo. Jibu lake ni rahisi. Tunasoma agano la kale kwa sababu inamweleza Mungu na tabia zake. Tabia za Mungu hazifanyi nini? Hazibadiliki. Kwa Mungu tunayemtumikia anajifunua sana kupitia agano la kale, kwa sababu pale tumeona safari nzima ya kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Kwa lazima tukitaka kumuelewa Mungu katika kitu fulani, mfano najua mawazo na wazia nyinyi, huwezi kupata sehemu nyingine, inabidi uende kwenye agano la kale umuelewe Mungu alivyokuwa anaongea na Waisraeli, na ndipo itumie neno hilo hilo katika namna ya maisha tulionayo, kwa sababu Mungu sio kigeugeu, na akisema jambo, akisema nitafanya, maana yake atafanya nini? Atatenda. Mungu ageuki. Kwa hiyo jioni leo, ili kuweza kuelewana pamoja vizuri juu ya tabia ya Mungu kuhusu maono ya uponyaji, ninapenda kwa muda kidogo tupite katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28. Nilikwambia juzi, maono ni nini? Ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Narudia, maono ni nini? Ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa maono sio wewe unayetengeneza, ila Mungu anauandaa moyo wako. Unapotembea na Mungu, Mungu anaandaa moyo kwa ajili ya maono. Ndio maana anasema atakupa haja za moyo wako. Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Ndio mtu mmoja akasema, Mungu umeniumba ukanifinyanga ili uwe chombo chako cha kusagia, chombo chako cha kulimia. Kwa hiyo wewe ni jembe la Mungu, shamba ni la Mungu, bustani ni ya Mungu. Kwa hiyo ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Sasa hakuna kitu kibaya kama jembe alijui kwa nini limenunuliwa. Badala ya kwenda kulima shamba, jembe likatumika kupandia nyumba au ngazi. Na ndivyo watu wengi walivyo duniani, kwa sababu hawajui maono ya Mungu juu ya maisha yao.
Leo maono ya Mungu juu ya wewe na afya yako yanapatikana vizuri katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28. Nitasoma sehemu ya kwanza na baadaye nitaelezea kidogo na baadaye tutamalizia. Anasema Kumbukumbu ya Torati 28:1, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Jioni leo panaongea, kuna watu wasikii, yaani wako kanisani lakini hawasikii. Ukimuuliza nini mchungaji alikuwa anaongea nini pale, wapo lakini hawasikii. Anasema wana masikio lakini, ambao ni laana mbaya sana, kwa sababu akili yake hajairuhusu isikilize. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii, Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo ina maana unapoingia kanisani kwenye nyumba ya Mungu, lazima akili yako ituni kuisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii. Kuna swala la kusikia, alafu kuna swala la kusikia kwa bidii. Ndio maana unaweza kuwa unasikiza taarifa habari naongea, kuna watu wanakuambia umesikia kwenye taarifa habari sasa hivi wamesema hivi. Unasikia lakini usikii, kwa sababu hujaingiza ndani, hujafungua akili na mawazo yako. Kwa watu wengi hata kanisani wanakuja. Ndio maana ukitaka kuwa na watu wengi kwenye kanisa kama hapa leo, naanza ibada za miujiza na chemsha chemsha, kwa sababu watu wanataka drama, watu wanataka kuja kuangalia vichekesho kanisani, watu wanataka kuja kuangalia maigizo kanisani, badala ya kuja kusikia neno la Mungu, kwa sababu tu wavivu kusikia katika kizazi hiki. Lakini natamani wewe moyo wako uwe na utayari, napoingia kanisani naenda kumsikiliza Mungu juu ya maisha yangu. Chochote nitakachokifundishwa nitakifanyia kazi kwa bidii yangu yote, kwa sababu simkisii Yesu ambaye nimemwamini. Bwana Yesu asifiwe.